Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa SHAMU Online TV, leo hii tunakukaribisha katika mahudhurio ya siku ya Idi, Idi ambayo imeswaliwa katika kijiji cha Kikonge, Masjidi Kikonge. Leo hii tuna ugeni mkubwa sana wa mkuu wa wilaya ya Iramba na akiongozana na diwani wa kata ya Mbelekesi. Hivyo mpenzi mtazamaji, tunaweza kujionea mkuu wa wilaya alivyoswali pamoja na Waislamu wa Kikonge.
إذ أجركم الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وسلم. سووا صفوفكم واعتدلوا. رحمني الله وإياكم. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mpenzi mtazamaji, baada ya swala fupi ya Idi, basi mkuu wa wilaya alipata fursa ya kukaribishwa na Sheikh wa wilaya kutoa mawaidha kidogo au kuwasalimia waumini wa Kikonge na kusema neno lolote katika dini na pia maagizo katika serikali yetu hii. Tumsikilize.
Sasa Waislamu mwe wasikivu, ni muinue mkuu wa wilaya aweze kutoa salamu za serikali na aweze kusema maneno mawili matatu ili tuweze kuhitimisha ibada yetu ya Idi. Mkuu wa wilaya tafadhali, nashukuru, karibu sana. Karibu.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحانه بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ثم الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد المصطفى سيد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ndugu zangu, kama ambavyo Shekhe amenitambulisha na ameniamrisha na kunisimamisha mbele yenu nisimame niwasalimie, nami nimetii amri hiyo na nimesimama mbele yenu kwa idhini yake ili niweze kuwasalimia ndugu zangu, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja katika umma huu wa watu wa Kikonge. Nitumie fursa hii kujitambulisha. Kwa jina langu naitwa Suleiman Yusuf Mwenda, ndiyo mkuu wenu wa wilaya katika wilaya hii ya. Ndugu zanguni, Tumehusiwa kwamba kila tunapopata nafasi ya kusimama na kukumbushana, basi tukumbushane juu ya haki, juu ya usawa na juu ya kutenda mema. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wale wakahusiana juu ya haki na wakahusiana juu ya subira. Haya ni mambo mawili makubwa sana. Unapokuwa kiongozi wa watu, unalo jukumu la kulinda na kusimamia haki juu ya watu unaoongoza. Na mimi nimepewa jukumu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sisi katika Uislamu tunaamini kiongozi yoyote anatokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo linalotokea katika ulimwengu huu, katika dunia hii, ambalo halipo katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Na ukiona mmoja miongoni mwenu ametangulizwa na kuteuliwa kuwa kiongozi wenu, basi jua Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtanguliza na ndiye aliyemteua. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu, jambo hili la kusimamia haki ya watu sio jambo rahisi. Kwa nimesimama mbele yenu kuwaomba mniombee, mniongoze, mnishauri na mnisaidie katika kuiongoza wilaya hii ya Iramba. Nyinyi ni wenyeji, mimi ni mgeni. Nyinyi mmeishi sana, mimi bado kijana mdogo. Nyinyi mmeona mengi katika dunia hii, katika wilaya hii ambayo mimi bado sijayaona. Nategemea ushauri, nategemea mwongozo kutoka kwenu ili niweze kuifanya kazi yangu katika manufaa na faida iliyo kubwa kwetu sote. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimesimama nikaona nilisema. Lakini jambo la pili ni kuhusiana juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Mwenyezi Mungu hawajawahi kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wa Mwenyezi Mungu wote waliotajwa katika Qur'ani 25 walikuwa wamekuja katika dunia hii kwa jambo moja, la kuwahusia watu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nitumie fursa hii niseme kama alivyosema Nabii Isa ibn Maryam alipokuwa akiwaeleza watu wake, yaqul Isa ibn Maryam lihawariyin inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Isa mwana wa Maryam alisimama akawaeleza watu wake, akawaambia kwamba Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na Mola wenu, basi tumwabudu. Fahadha siratun mustaqim, na hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hiyo niwahusieni juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu na kutenda yaliyokuwa mema. Jambo la tatu ni juu ya kulinda, kuenzi na kuendelea kudumisha mshikamano baina yetu Waislamu, lakini mshikamano na utulivu na upendo kwa jamii nzima ambayo tunaishi katika wilaya yetu ya Iramba. Sisi Waislamu tumehusiwa juu ya kushikamana katika dini yetu, kuishi kwa upendo na amani na utulivu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kupitia kinywa cha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba na dini ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Nimewakumbusha maneno haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuendelee kuenzi, kuheshimu na kufuata usia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushikamane wala tusifarikiane, tuishi kwa amani, upendo na utulivu. Lakini kwa sababu ni kiongozi wa serikali, nimalize kwa kueleza yale ambayo yanatokana na serikali. Moja, tupo katika msimu wa mavuno, tunataraji kuanza kuvuna hivi karibuni mahindi, mtama, alizeti na mazao mengine. Mwaka huu Mwenyezi Mungu ametupa mtihani, unaweza maeneo mengi yana ukame sana. Lakini sisi kwa baraka ya Mwenyezi Mungu wilaya yetu ya Iramba kidogo hali sio mbaya, tunategemea kupata chakula. Kwa hiyo tuwe na maarifa ya kuhifadhi chakula chetu, tusije tukauza chote, kwa sababu mwaka huu tunategemea bei za vyakula zitakuwa nyingi sana na wafanyabiashara wengi sana watakuja kutoka maeneo mbalimbali, jirani zetu na ambao wanatoka mbali zaidi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunauza kwa ajili ya kupata mahitaji mengine, lakini tunakihifadhi chakula cha kutosha ili kiweze kutusaidia. Lakini jambo la pili, tuna zoezi la kuweka anwani ya makazi. Kama mtaona kuna vijana na viongozi wetu wa vitongoji na vijiji, tunaweka na kubainisha mitaa mbalimbali, lakini pia kuweka namba katika nyumba zetu. Ni zoezi la kitaifa, niwaombe tuliunge mkono na tushiriki katika zoezi hilo. Lakini jambo lingine, mwaka huu mwezi wa 8 tunatarajia kuwa na zoezi la sensa, kuhesabu, kujua hali ya walionacho na wasionacho, waliooa na wasiooa, wenye mifugo na waliokuwa hawana, walemavu na waliokuwa kamili, wazima na wenye magonjwa. Kimsingi ni kwamba sensa ndio jambo ambalo linatusaidia sisi kama serikali kuweza kuweka mipango ya kuiongoza na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Ili ulete maendeleo kwa watu wa Kikonge, ili ulete vituo, unahitaji kujenga zahanati au unahitaji kujenga kituo cha afya, ni lazima ujue idadi ya watumiaji na wahitaji wa huduma hiyo. Kama unataka kuleta chakula, lazima ujue idadi ya wanaohitaji chakula hiyo. Kama unataka kuleta dawa, lazima ujue idadi ya wagonjwa ambao unaenda kuwahudumia. Na chochote unachotaka kukileta katika maendeleo, ni lazima ujue hesabu ya watu ambao wanakuja kuwahudumia, ili ikije katika namna ambayo itajitosheleza. Usilete kingi zaidi au usije ukaleta kwa kuwapunja. Na hili katika serikali tunalifanya kupitia sensa. Niwaombe sana tujitokeze kuhesabiwa, tutoe ushirikiano kwa maswali ambayo tutaulizwa, ili tuweze kuisaidia serikali kuweka mipango yake vizuri. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwatakie Idi iliyokuwa njema. Niwapongeze kwa kumaliza siku 30 za mfungo wa Ramadhani. Niseme taqabbalallahu minni wa minkum wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.